Mama, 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 oh, mama, mama, I'll explain it. Give me time.
Utanieleza nini? Nini utanieleza wewe? Mamako mchungaji kweli? Unadiriki mwanangu? Hivi ndivyo nilivyokulea mimi? Mm. Hivyo nilivyokulea mwanangu?
Mama, nitakuelezea kila kitu mama yangu. Nipe muda, kila kitu kitakuwa sawa mama.
Hapana. Hapana, uliniambia umebadilika. Hivi ni umebadilika baba? Kweli jamani.
Mama, kile ulichokiona kule hakina ukweli wowote.
Una akili wewe? Nilichokiona sio cha kweli. Cha ukweli ni kipi? Eh? Hivi unaniona mimi mtoto mdogo eh? Haya, niambie hicho cha ukweli.
Mama, ifu
Mshenzi wewe! Ndio maana nilikuwa na shaka na wewe toka siku ya kwanza ulipoingia kwenye hii nyumba.
This is your fault.
Ureka chiyoshi nahene nali nakuhateka. Kitike kine nali hateka kaile nalyo. This is my fault heki.
Ah, mama, nini tena shida?
Kwa kweli hii dunia ina mambo ya kishenzi.
Mambo gani hayo ya kishenzi mama?
Si mama mchungaji na Clam.
Unafanya nini tena?
Mi tangu siku ya kwanza naingia humu ndani, mimi nilikuwa na hofu naye, nikajua tu kuna kitu kitakuwa kinaendelea hapa, na kweli kuna kitu kilikuwa kinaendelea, na leo nimekiona. Ona sasa, ona sasa.
Sasa mama, unapopaniki namna hiyo, unavyoshauti eh? Unavyokuwa na jazba, mimi nitakuelewaje? Kwanza tulie mama, calm down kwanza, punguza jazba, kisha niambie taratibu, mimi ndipo nitakapokuelewa.
Sikulitegemea hili, sikulitegemea kuliona kwenye macho yangu. Mama mchungaji alinikuta nimekaa, akawa ananichungulia kama ananiangalia angalia hivi, baadaye akaniaga, "Mama, mimi naenda kufanya usafi." Nikamwambia sawa, lakini roho yangu ikaniambia hapana, hapa kutakuwa kuna kitu kinaendelea ambacho hakipo sawa. Roho yangu ikasema hebu nenda chumbani kwake kamwangalie. Nikaingia chumbani kwake sikumkuta. Roho nyingine ikaniambia hapana, hebu nenda kwa Clam. Nimeingia chumbani kwa Clam, huwezi kuamini, ghafla nimemkuta mama mchungaji na Clam wanataka kufanya tendo la faragha.
Jesus Christ. Hey. Mama, hivi ni kweli?
Kweli mwanangu, sasa mimi nikuongopee ili iweje? Siwezi kukuongopea, ni kweli nimeona kwa macho yangu jamani, litendo la mikosi uchula Mungu wangu ndani.
Yaani Clam alipofikia hapa sasa amezidi mama. Yaani kaka alipofikia hii hatua hii amezidi.
Huyu mtoto aliniambia amebadilika. Amebadilika nini? Hivi ndio kubadilika kwenyewe? Eti mama yangu ndio kubadilika huku? Ah, ah.
Yaani mama, kaka sasa hivi inabidi tumfanyie maombi. Yaani hatua hii aliyofikia mama, inabidi tufanye maombi kwa ajili yake. Huyu ni pepo. Yaani kabisa hili ni pepo mama. Na tusipolikemea mama ili pepo litafika mbali. Alafu hili swala mama la kusema kwamba twende kijijini, naomba mama hili swala tuisitishe. Mimi naona tubaki hapa tukae na kaka tukuelekeze na tumwambie kuhusu hili jambo. Na huyu mama mchungaji yeye ndiye anatakiwa arudi kijijini, arudi kwa mume wake.
Eh, babangu, mimi nimekuelewa, nitafanya kama unavyotaka, lakini naumia. Eh.
Kaniki, nakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana, hilo unalifahamu eh? Sasa unajua nini? Leo nataka uniambie.
Ni nani?
Ni mama.
Basi mpokelee.
Mm-mm. Siwezi kumpokelea sasa hivi.
Mm-mm. Mpokelee tu na mwambie ukweli kwamba tayari tushaweka na sawa mimi na wewe, na ndio maana umeamua kubaki hapa nyumbani kwako.
Wafikiri ni rahisi kiasi hicho? Haya, akiniuliza tumeshawekana sawa nini, nitamjibu nini?
Na sawa.
Kaniki, nahitaji leo uniambie ukweli ambao siujui. Nahitaji uniambie kuhusu kazi yako na uniambie kuhusu utajiri wako, kwa sababu kila siku waga wananiambia ni mitikasi mitikasi. Kwa hiyo leo nahitaji kujua ni mitikasi gani.
Ah, sawa, lakini ni muda mrefu tumekuwa tuko sawa mke wangu, na leo ni kama Mungu tu amefanya mpaka tumekuwa sawa. Hivyo naomba unipatie wiki moja, wiki moja tu mke wangu, alafu baada ya hapo nitakueleza kila kitu.
Hapana, wiki moja mbali sana. Kama ni muda basi iwe kesho asubuhi.
Mke wangu, nahitaji kuirudisha ile furaha yetu tuliokuwa nayo hapo awali. Kwa hiyo pale tutakapoirudisha na baada ya hiyo wiki nilokuambia, nitakueleza A to Z, yaani ukweli wote ambao utakaohitaji kujua kutoka kwangu nitakuwa niko tayari kukufahamisha, na katika hilo naamini utanielewa vizuri sana mke wangu. Sure, I'm telling my love.
Sawa, nakupenda mume wangu.
Mimi ni zaidi yako.
Alivyo mapenzi nimekuwa kachela nalewa, nisipokuona shindwa kulala nayumba. Magharibi likizama jua nipo naye sibadili.
Chi, unaweza kuniambia hiyo mimba ni ya nani?
Unamaanisha nini mama?
Unataka nimaanishe nini wakati maana hilo swali linaeleweka? Unaweza kuniambia sababu gani iliyokupelekea wewe kufanya hivyo?
Ndiyo mama, na nina kila sababu ya kufanya hivyo.
Una zaidi ya upumbavu na ujinga kukupelekea mpaka ukafanya ujinga kama huo.
Wazazi kama wewe ndio huwafanya mabinti zao, watoto wao kufa kwa depression, kwa sababu hamwapi nafasi ya kuwasikiliza.
Nisamehe sana mama yangu, na ninaomba pia ya mambo yasifike kwa mchungaji. Mimi ni mama mchungaji, kitendo nilichokifanya ni cha aibu na ni shetani tu kanipitia mama yangu. Hapo nionee huruma.
Kelele wewe! Shetani gani aliyekupitia wewe? Nakuuliza ni shetani gani? Tena Klamu anasema eti kwamba wewe ndio uliyemtongoza. Hivi unafikiri baba mchungaji akilijua hili, unadhani itakuwaje? Eh?
Mama, na ndio maana niko mbele yako hapa nikiomba msamaha. Sitaki afike kwa baba mchungaji, ataniua na hatunitegemea kama mimi ndo nimefanya kitu cha aibu. Nisamehe mama yangu, niligafirika tu, akili zikawa zimenitoka. Nisamehe mama.
Yaani wewe ni miongoni wanawake washenzi katika ulimwengu haijawahi kutokea. Tena ni mshenzi kabisa wewe. Haya, ulikuwa unang'ang'ania kukaa hapa kipindi chote hicho, nia yako nini? Kumbe ndio maana nilikuwa nikikwambia urudi kwenu, ulikuwa utaki. Ulikuwa na lengo lako eh? Nia yako utembee na mwanangu, unamtaka mwanangu, unamshawishi mwanangu. Yaani baada ya mwanangu akushawishi wewe, wewe unamshawishi mwanangu eh?
Mama, sikuwa na maana hiyo, haikuwa maana yangu. Ni shetani mama, nimefanya kitu cha aibu, nionee huruma. Nakuomba mamangu, nionee huruma, mimi unisamehe. Naombeni jamani, mnisamehe.
Kelele mjalana wewe.
Mama, huyu mama mchungaji naweza kusema ni shetani, hana imani na Mungu hata kidogo. Kuna maneno nakumbuka alikuwa akiniambia, ni aibu hata kuyasema, uwezi hata kuyazungumza hapa. Ametumia mbinu tofauti tofauti ili tu anishawishi nilale na yeye, lakini nimekuwa nikimkatalia mara zote hizo, na hata pale ulipotukuta mama, nilikuwa nikimkatalia. Sina budi kuomba msamaha mama, naomba unisamehe mama yangu.
Huo msamaha kamuombe Mungu wako. Narudia tena, huo msamaha nenda kamuombe Mungu wako, uende ukamwombe na mchungaji eh? Sasa nisikilize, sisi haturudi kijijini, ila wewe kuanzia sasa naomba uingie ndani ukachukue kila kilicho chako, uondoke ndani ya nyumba hii, urudi kijijini. Nadhani umenielewa.
Mama, sasa tunafikaje kwenye kuondoka mama yangu? Kwani nifukuze? Nisamehe mama, naomba nisiondoke, nipatie nafasi nyingine. Nioneni huruma jamani, kijijini sio pazuri, mnanipelekaje huko jamani? Mama, nipatie nafasi nyingine, nitajirekebisha, nitajiheshimu. Mbona inawezekana?
Wewe, ina maana nilichoongea hujakisikia?
Sawa mama, kuondoka pia inawezekana, lakini sijajipanga mama yangu, ni lazima niombe nauli. Sina hela mama ya kwenda. Naomba mama yangu.
Shika hii.
Wewe rudisha hiyo hela. Hiyo hela yote ya nini? Mpe 10,000 tu, huyu ndo inamtosha.
Ah mama, sio kweli.
10,000 ufiki kwenu?
Mama, na shida na hela, naachaje hii hela sasa? Yaani namrudishaje hela kama hii? Ah, sio kweli jamani, kijijini sio pazuri, kuna njaa kule eti. Na kama pangelikuwa pazuri basi tungeongozana sasa hivi mimi na wewe tukaenda kijijini, lakini kwa nini unang'ang'ania hapa mjini? Unataka kula vizuri. Mimi ni nani? Siwezi kurudisha hela mama yangu, utanisamehe. Baba, asante, lakini sio kwa kurudisha pesa.
Sawa, nenda ndani kachukue virago vyako. Yote hayo umeyataka wewe. Si ushapewa hela, nenda.
Mama, ukweli mimi sitaki hata kumwangalia usoni, ni mshenzi.
Hongera, umefanikiwa kumrudisha mke wako kwenye mikono yako.
Asante.
Lakini pia pole Kwa sababu hivi karibuni unaenda kumpoteza.
Kivipi tena?
Kwa sababu mke wako ana shauku kubwa sana ya kutaka kujua katika hiki chumba kuna nini. Hivyo basi sitomwacha. Akijaribu kuingia katika hiki chumba, nitamfanya kama nilivyofanya mdogo wako.
Usiniambie hivyo bwana. Usiniambie upuzi. Ndio nini sasa?
Kaniki, sipendi kufokea. Wewe cha kufanya, ongea na mke wako akae mbali na hiki chumba.
Karibu mama.
Asante. Mwanangu, hebu niambie kwanza, mimi sijakulea hivi ujue. Ni kitu gani ambacho kimekubadilisha na kuwa mtoto wa design hiyo? Maana kila aina ya tabia ambayo unaionyesha imekuwa mpya katika macho yangu. Eti baba, nini shida?
Najua ni vigumu sana mamangu kuweza kunielewa, hasa kwa hichi ambacho kimetokea, lakini kama nilipokueleza hapo awali kwamba mimi nimebadilika sasa hivi, ni vile tu mama mchungaji alikuwa anataka kunilazimisha kuingia kwenye njia ya shetani. Hayakuwa matakwa yangu.
Babangu, mimi mama yako nakupenda sana na sipendi uharibikiwe. Umenifurahisha, umenipa thamani mama yako. Maisha tunayoyaishi hatukuwahi kuyaishi kabla. Umenionyesha upendo ambao hukuwahi kunionyesha kipindi ukiwa mdogo. Lakini pia na enjoy maisha, nafurahikia utajiri wako mwanangu. Mimi nilikuwa na wazo, nilikuwa naomba basi uoe. Naamini hili itakuwa ni jambo jema na litakuweka karibu na Mungu.
Shida sio kuoa mama, shida ni kumpata huyo mwanamke wa kumuoa. Unajua wanawake wengi siku hizi wako wakizitafuta ndoa, lakini malengo yao si kujenga familia. Malengo yao ni kuchuma mali na baada ya hapo kudai talaka ili mgawane hizo mali. Sasa unapotafuta mke wa kuoa kisha ukakutana na mwanamke wa design hiyo, hapo ndipo utakapojua kwa nini chai hutiwa sukari.
Kweli, lakini ila kuhusu hilo swala la kuhusu mwanamke, niachie mimi, nitajua cha kufanya. Umenielewa?
Sawa, mimi nakuachia wewe mama. Naamini unaweza kutafuta mke mzuri mwenye maadili, sababu wanasema utu uzima dawa.
Hakika.
Hapo. Alirudishi kimtini, hayarudishi kimdomoni.
Kwani
Kikapu chani nyama hairudi kuwa ng'ombe. Senge sharikologa alirudishe na simenti yo.
Ah, kwa wangu we.
Wao waweza na nini?
Hata mimi
nishinde na nini? Na sisi tushinde tuna nini? Wao waweza na nini? Hata mimi nishinde na nini?
Hapo. Hey! Wewe! Hey! Pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo.
Ah, kiukweli mama nimeenjoy sana.
Haya, hata mimi nimeenjoy.
Kumbe mama na wewe hizi unazirudi?
Ah, hizi sana tu. Tena hizi hizo ulikuwa utaniambia nini? We acha tu. Sasa baba, huyu mwenzio Mwarabu, Mpemba au Mjapani?
Ah, mama huyu ni Muhabeshi na haya ndo mambo yao.
Sawa, tuachane na hayo. Twende nje pamoja na mazungumzo na wewe.
Ah, mama unataka nivae. Unataka nivae. Hapo.
Sawa.
Naam mama.
Baba, kwanza kabla ya yote, kwanza nikupe pongezi. Kiukweli mkwe wangu una moyo mzuri sana. Yaani una roho ya kipekee.
Mama, shukrani.
Hasa na kingine kuhusu huyu kiulizo. Kile kiulizo chake kile kinamaanisha baba yule mtoto ni muuni, mtoto yule ni mwizi, ni tapeli. Hivi ninavyokuambia mama yake amemfukuza nyumbani. Ndio maana anatangatanga amekuja kukimbilia huku kwenu. Yaani mwizi mwizi mwizi, yule mtoto hafai, anavuta mibangi kama chizi. Yaani ukifanya masiala humu ndani atawapiga. Mimi nachoona bora umpe nauli aondoke.
Ah, mama, tukifanya hivi itakuwa haijakaa kiungwana.
Wakiulizo, njoo kwa mara moja. Vipi baba, hujamisi kwenda nyumbani?
Kwa sasa hapana.
Inatakiwa uondoke, uende nyumbani kwanza, uache watu na ndoa yao kwanza idumu kidogo, watu wa relax na ndoa yao wafurahi. Kitu gani jamani? Hizi familia za kimaskini hizi, yaani mtu anaoa mmoja lakini wanakuja 11. Kwani kaoa uko mzima? Baba, hebu mpe nauli waondoke.
Ah, mama, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kama ataondoka ataondoka mwenyewe, na hii haijakaa kiungwana pia. Na bila kusahau mimi shemeji, mimi ni mzungu, bado hajanibuguzi wala hajaniudhi. Kwa hiyo mwache endelea kukaa mama, na nipo ndani mara moja. Shemeji, nipo ndani.
Yaani wewe ninavyokuchukia, yaani amri yangu kama nikuue kwa mikono yangu. Sasa nisikilize, ama zako ama zangu, ufe wewe nife mimi, labda nitangulie kuzikwa hapa chini, bila sivyo kitendo nitachokuja kukufanya wazazi wako watanitafuta paka mkubwa wewe.
Jaje, kulikoni?
Mama, nilikuja kuongea na mume wangu tuyamalize matatizo yetu.
Matatizo gani? Mama mkwe wako amerudi?
Hapana, hajarudi, lakini mume wangu aliniambia wiki ijayo ataniambia kila kitu.
Si kitu, si kitu mwanangu. Naona kabisa mapenzi yanakuharibu. Si kitu, umevurugwa. Mapenzi yanataka kuutoa uhai wako mwanangu, eh? Hebu fikiria mara mbili basi. Unataka kuniacha mimi mkiwa? Nakuuliza mwanangu, yaani unayafuata fuata mapenzi mpaka ya kutoa roho yako ndio ulizike? Nakuuliza Sikitu, una tatizo gani? Mbona umechanganyikiwa sana? Eti umepatwa na nini?
Mama, ni maneno gani unamwambia mke wangu?
Yapi? Hivi Kaniki, unaweza ukaniambia mama yako mzazi yuko wapi?
Mama, Maisha yangu mimi hayakuhusu kwa chochote kile.
Yananihusu. Yananihusu kwa sababu wewe na binti yangu mna play part hii moja. Kwa hiyo nina kila sababu ya kujua mwanangu anakoishi, anaishi kwenye mazingira gani. Si umenielewa? Yuko wapi mama yako?
Na mama yangu anahusikana vipi hapa?
Narudia tena. Wewe na binti yangu mna play part hii moja. Kwa hiyo kinachokuhusu wewe na mimi pia kinanihusu. Ndio maana nataka kujua mama yako mzazi wewe yuko wapi?
Nisikilize mama. Watoto tumependana. Mama hupaswi kuingilia kwa chochote kile. Ebu tuache basi tuishi katika maisha ya furaha, na wala usihusike katika kuharibu furaha yetu.
Furaha ya leo kwako, kesho kwangu majonzi, si ndio? Hivi Kaniki, wewe utajiri umeupata wapi? Nakuuliza, utajiri umeutoa wapi?
Mama, naona kabisa unataka kuyachimba maisha yangu kiundani. Acha. Watu wengine tunaishi kwa secret zetu mama. Na usione utajiri umekuja tu from nowhere. No. Tulikuwa na mipango yetu.
Eti mipango si kitu. Kuna mambo mawili, chagua moja: kuishi na mimi ili uendelee kuutunza uhai wako, ama kuishi na huyu mtu ili ufe.
Achana naye kidogo. Tevu tunaenda.
Wewe si ushafukuzwa?
Hawezi kunielewa Zumba.
He? Wewe tena vipi mama mchungaji?
Mama, najua ni ngumu kunielewa, lakini nilikuwa naomba tena nafasi nyingine mama, niendelee kukaa hapa hata wiki moja tu mama wangu. Eh? Nioneni huruma jamani.
Unajua nakuheshimu sana mamangu, na nadhani unalijua hilo.
Nafahamu mama.
Sasa basi, sitaki nikuaibishe, sitaki nikudhalilishe. Ulisema nisimwambie mchungaji, kweli mimi sitamweleza, ila sisi hatukutaki kwenye mji wetu. Ni machafu mengi uliyofanya mama mchungaji.
Mama, naomba usinifanyie hivyo, naomba unisamee mama yangu. Basi kama wiki moja imeshindikana, hata siku 3 tu mama, niendelee kuwepo hapa. Naomba unisaidie, nitaenda wapi?
Mimi nimekusamehe, lakini nikiwa kama mama mwenye mtoto anayemiliki nyumba hii, siko radhi leo uendelee kukaa kwenye nyumba hii. Urudi kijijini. Kwa nini unang'ang'ania hapa?
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini sasa naondokaje mama yangu? Vijana wameshanikaba na wamechukua nauli yangu.
Kama ni swala la nauli, hata mimi nitakupa, lakini tu usikae hapa.
Mama, saa hizi ni usiku, basi nipatie usiku mmoja tu, alafu kesho mchana mchana hivi taondoka.
Eh? We mama, kufikia mchana nimekubali ulale hapa, lakini kesho asubuhi na mapema unatakiwa urudi kijijini.
Sawa mama, tafanya hivyo.
Mama, inaonekana huyu mama mchungaji huyu hayuko sawa kiakili. Alafu hata baba mchungaji pia alikosea sana kumuoa mwanamke design kama hii.
Sio hayuko sawa kiakili tu, ana tamaa pia, na siku zote mtu mwenye tamaa akili yake inakuwa haiko vizuri.
Mke wangu, unajua hii misosi ndo nilikuwa nimeimisi sana wakati ambao wewe haupo.
Basi njoo mume wangu.
Wacha we.
Mume wangu, toka nimeingia humu ndani sijamuona Maina. Hivi yupo kweli?
Mm?
Mm.
Maina yeye alienda kijijini kwa mama mdogo, na yote kwa sababu tu alikuwa tu anakaa mwenyewe, kwa akawa anajihisi mpweke sana. Ukiangalia mimi mwenyewe kazini muda wote nachelewa kurudi, kwa akaona bora tu aende zake kijijini kwa mama mdogo.
Ah. Sawa. Maana mingi mpigia simu zangu hapatikani. Sasa sijui wewe unawasiliana naye.
Hapana, sijaweza kuongea naye kwa sababu unamjua wifi yako cha ukorofi, tulikwazana kidogo, kwa hiyo sijaweza kumtafuta, ila aliondoka atakiwa na hasira hasira mwenyewe.
Sawa. Halafu basi achana nayo.
Eh?
Achana nao tule.
Ah, sawa. Ilo ungeuliza. Uliza tu mke wangu.
Haina sababu ya kuuliza, kwa sababu uliniambia tutaongea wiki ijayo. Kwa hiyo hata kama nikikuuliza sasa hivi sawa sana kazi bure.
Ndiyo, ni kweli, tutaongea wiki ijayo. Cheers mke wangu.
Kama nilimwanzia kwenye A mpaka Z akashindwa kunielewa, sasa naenda kumwanzia kwenye Z mpaka A mpaka huyo mbwa wake atoke. Mimi sina kazi mbovu, hawezi kuniharibia CV yangu ipo kabatini. Mtoto mdogo sana yule.
Kungwi, haina haja wewe ya kuja pale nyumbani kwake, kwa sababu unaweza ukamfundia pale, ghafla anakuja anatokea mume wake. Unadhani itakuwaje akisikia haya maneno? Hapa mimi ninachokiona, niende nikamchukue mwali wako siku yoyote nimlete hapa hapa, umfundie nyumbani kwako, na hiyo siku nitakayomleta nadhani unapomfunda mimi nisiwepo, niwacheni wenyewe.
Basi sawa, hamna shida shoga yangu. Hiyo siku ambayo utakayomleta hapa nyumbani kwangu utanipa taarifa, nijiandae mapema, maana hii kazi naona ishakuwa nzito. Natakiwa nianze upya.
Sawa, siwezi kukuacha hivi hivi shoga yangu, na kiasi kidogo cha pesa unaweza ukafanya mahitaji madogo madogo.
Baba, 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 baba huku. Hii nini bwana, amka saa 4 hii.
Mbona sielewi?
Jana sikuondoka, nilimwomba mama lale siku moja tu tulitimiza hilo jambo ili tuende kwenye chama. Sasa sikuondoka bila kutimiza.